Sikiza nikwambie Mazengo, ulichokifanya wewe mimi leo sijapenda kabisa. Wewe unajua kabisa wewe pale mimi abiria wangu. Sasa ilikuwaje mwanangu kampeleka wewe?
Usinichukulie kama hivi ndugu yangu. Hivi unanichukuliaje? Abiria kaja mimi nimepeleka kwa sababu wewe unaomba kwa saa 4. Unanichukuliaje labda kwa mfano wewe niachie.
Hizo dharau mwanangu unazoleta wewe. Hizo dharau. Sikiliza nikwambie mimi mwanangu sikuogopi wala nini. Yaani mimi katika mgundi sikuandafii. Kama wanakuogopa wanakuogopa hao hao. Umesikia sio mimi. Yule mimi na mawasiliano naye, nilikuwa nawasiliana naye mwanangu.
Bro, bei gani?
5,000 tu kaka.
Sawa. Asante sana ndugu yangu.
Kanilazimisha sasa nimpeleke.
Kukulazimisha kitu gani? Kukulazimisha kitu gani? Kukulazimisha kitu gani? Mimi mbona sijawahi kubeba abiria yako hata siku moja? Mimi mbona sijawahi kumchukua abiria yako hata siku moja? Hizo dharau mwanangu. Na tutaona na wabaya. Mimi ndo nakwambia tutaona na wabaya. Mimi sikuhofii wala nini.
Sema mwanangu tusipane.
Tusipane kitu gani?
Vipi tena kijana?
Anazingua huyu.
Tulia kwanza, tulia.
Ah.
Sikiza nikwambie bro, mimi nimepeleka abiria, sijapeleka hela.
Sawa. Kiukweli wewe umekosea hiyo. Lakini ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua sasa hivi wanawake wamekuwa mbele sana kimaendeleo. Kwa sababu kila wanachokifanya wao wanashirikiana. Wewe ulimbeba huyo abiria kwa shilingi ngapi?
Nimempeleka kwa 5,000.
5,000.
Eh.
Hili sio swala la kuleta ugomvi jamani, sawa? Lazima tuelewane. Sawa, 5,000 hii hapa.
Oe. Tusidaiane mwanangu.
Lidi tu.
Hapo si fresh eh? Basi naomba amani na upendo itawale katika hiki kijiji, sawa? Haya, poa. Fresh kabisa.
Fresh.
Poa kijana wangu.